Dhambi yako haimzuii Mungu kukupenda. Naomba uliweke maanani hilo. Yaani dhambi zetu hazimzuii Mungu kutupenda sisi, kwani hata baada ya kumpoteza na kumwasi, yeye hututafuta kwa bidii akitaka tumrudie. Hii mifano aliyoitoa, tuna yule ambaye anafurahi na nini, huyu baba anayemwona mtoto wake anarudi, ni furaha ambayo tunailinganisha ile tunamuonyesha Mungu alio na furaha. Hii ni mifano Yesu alitoa ili kutuonyesha tu huruma ya Mungu. Kwa hiyo Injili inasema akawaacha wale 99 ambao ni waaminifu na kumfuata kondoo aliyepotea. Na yule mama akawasha taa na kufagia kwa uangalifu hadi aipate ile pesa iliyopotea. Ndivyo Mungu hututafuta na neema zake hadi tumemrudia kwa majuto na kitubio. Kwa nini eti? Kwa majuto na kitubio tunafanya hivyo? Kumbe Mungu anatupenda pamoja na dhambi zetu lakini yuko na sisi tu. Ukweli wa pili, ndugu zangu, tungeweza kusema unahusu furaha tunayompa Mungu kwa uongofu wetu. Yaani tunapoongoka, tunapomrudia kama Paulo alivyoongoka, basi ni furaha tunayompa Mungu. Ingawa Mungu mwenyewe kama Mungu hatuwezi kumuongezea furaha yoyote jamani. Lakini furaha, yani wewe nani umuongezee Mungu furaha? Lakini anaonyesha Yesu mwenyewe. Mungu ni mkamilifu. Yeye kwa vile anatupenda, pendo lake lataka na sisi tushiriki furaha yake. Kwa hiyo upendo wake Mungu anataka wewe uende kwake. Tumsifu Yesu Kristo. Usikute umelala, shauri yako. Shauri yako. Mambo yanasemwa hapa, usilale. Mungu anafurahi kuona sisi viumbe vyake tunafurahi. Sisi wenyewe ni kondoo wapotevu. Hebu semeni, sisi wenyewe ni kondoo wapotevu. Ndugu zangu, kwamba Mungu hamtupi mkosefu sababu ya ukosefu wake. Hilo nimesema, si ndio? Mifano hii miwili inahakikisha yale asemayo Paulo katika somo la pili kuwa Yesu alikuja duniani kuwaokoa wakosefu. Yesu alikuja duniani kufanya nini? Ni nani hawa? Ni sisi, na sio waadilifu. Anatafuta wale wakosefu, si wale waadilifu. Na ndio sababu unaona wanatoa mfano kwamba anaacha wale 99. Sio kwamba hawana maana wale 99. Hapana. Aliona wako salama, na pengine alikuwa na watoto wake wengine wakaenda na wale, yeye akarudi huko jangwani kwenda kutafuta. Pengine alikuwa na watoto wake au na wafanyakazi wake katika ile kundi. Huwezi kwenda mtu mmoja unalinda kundi kubwa namna hii. Naambia nendeni na hawa, mimi narudi kwenda kumtafuta yule kondoo aliyepotea. Na hiyo ndio kazi ya Mungu. Zaidi ya hayo, aliwachagua mitume wakosefu. Unaona Bwana wetu Yesu Kristo anawachukua mitume wakosefu ili kufanya kazi yake. Hawa kwa sababu walikuwa wakosefu, wanaelewa shida na matatizo ya kondoo wakosefu. Ajabu hili. Kwa hiyo Yesu anachagua wakosefu, basi anawapa kazi kubwa hii. Ya pili, tunahakikishiwa kwamba hakuna mtu apoteaye sababu alifanya dhambi, bali anapotea sababu hakuamini huruma ya Mungu na wema wa Mungu.
Na wala hakuomba msamaha. Hilo ndio naomba mliwekee. Yaani sio kwamba ni mkosefu eti basi umeshapotea, hapana. Ukosefu wako ni kwa vile unakuwa mkaidi. Kama hawa jamaa walivyokuwa kaidi huko, Mungu anasema wana shingo ngumu. Unakuwa na shingo ngumu. Unaona eh? Ile shingo ngumu ndio inakusababisha sasa unapotea. Kiburi, kutokuamini huruma ya Mungu na kutoomba msamaha wa Mungu ndivyo visababisho vya sisi wakosefu kupotea milele. Hilo naomba niweke maanani. Jamani, sisi wakosefu, dhambi yako haitasema kwamba ndio imekupeleka motoni, isipokuwa dhambi unayotenda alafu unaishikia ni kiburi. Unaona, shingo ngumu, unaishikia shingo ngumu, hiyo ndio kitu kigumu kabisa. Ndugu zangu, leo basi naomba tumfurahishe Mungu. Hebu jisikie kwamba unataka kumfurahisha Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya makosa, kwa sababu ya dhambi. Tumfurahishe Mungu katika kuomba msamaha, kwa kurudi katika kundi la zizi lake kwa moyo wa kitubio, kutubu jamani, na kwa kumwomba msamaha kwa dhambi tunazomkosea.